Naam, mtazamaji wa Manara TV, tayari tumefika Mvumi ambapo mwili wa marehemu William John almaarufu kama Lemutus utapumzishwa siku hii ya leo. Kushoto kwangu niko na Anita Marwa ambaye wewe uliweza kushuhudia kupitia Instagram page yetu baadhi ya picha zikisambaa, na ungependa kufahamu Anita Marwa alikuwa ni mtu wa aina gani kwa upande wa marehemu. Nianze kwa kukupa pole sana.
Asante sana.
Unajisikiaje hivi sasa? Umepata unafuu wowote?
Kwa kweli namshukuru tu Mungu, yani kwa ni kipindi kigumu lakini namshukuru tu Mungu.
Anita Marwa ni nani kwa marehemu William John ambaye Watanzania wengi kwa ujumla wanamfahamu kama Lemutus?
Lemutus ni anko wangu. Kwa hiyo nilikuwa nakaa naye kipindi anaumwa Muhimbili, alinipigia simu niwe naye nyumbani kwake, kwa hiyo nikawa naye mpaka hapo mauti unamkuta, kwa sababu nilikuwa nimetoka kwenda kumuuguza dada yangu alijifungua, kwa hiyo Jumamosi tukawasiliana, Jumapili ambapo ndo nirudi nyumbani kwake. Kwa hiyo nikaja tu kupewa taarifa kwamba amefariki basi, lakini kwa kweli nimeumia sana kwa sababu nilikuwa nimeshamzoea na ni mtu ambaye nipo naye kwa kipindi chote anachoumwa chote. Kwa hiyo
Ulikuwa unamuuguza kwa takriban siku, wiki ama ni miezi?
Yani almost kama mwezi mmoja, mwezi mmoja na wiki 2.
Lakini kulikuwa na watu wanasema kwamba Lemutus aliumwa akapona na mpaka umauti unamkuta alitoka out, alikuwa anafanya shughuli zake binafsi na akafa. Kuna ukweli wowote ndani ya hizo story?
Yaani kiukweli wakati yuko Muhimbili, alipotoka Muhimbili hali yake ilikuwa haiko vizuri zaidi. Kama wiki 2, takriban wiki 2 alikuwa hali yake ni mbaya sana kwamba ni anatapika nini, lakini by the time kwenye zile wiki 2, wiki ya tatu akarecover kabisa akawa vizuri, lakini anaweza akatoka akirudi moyo tena unaanza kunamsumbua. Kwa anapata dawa anakunywa hivyo. Anakaa kidogo ndo anatulia tena.
Ni kitu gani hasa huwezi kukisahau kutoka kwa marehemu?
Kitu ambacho siwezi kukisahau kutoka kwa anko wangu ni kwamba anko alikuwa anapenda ukweli, alikuwa ananisihi sana niwe mkweli kwake, na alikuwa hapendi kona kona, alafu alikuwa ananisihi sana kwenye muda na upendo, na hapendi kuomba, yani kuombaomba ile. Hata yeye mwenyewe kwa wiki dawa zake zilikuwa ni za 500,000, lakini alikuwa hata kama hana hiyo hela hamuombi mtu. Hamuombi mtu kabisa, ni bora akae hivyo kuliko kuomba kwa mtu yoyote. Kwa hiyo alinifundisha swala la kutokuomba, nilijifunza sana, ni vitu vingi nilijifunza kiukweli kutoka kwake. Humility, alikuwa ni mtu mmoja yuko very humble, akikukubali na kukubali na akikukataa na kukataa moja kwa moja.
Anita Marwa, unamjua sana Lemutus kama unavyosema ni anko wako, na siku za mwisho wa uhai wake ulipata nafasi ya kumuuguza mpaka umauti umemkuta. Lakini kufikia leo asubuhi kuna baadhi ya taarifa zimetoka mitandaoni akiwemo Mange Kimambi kusema kwamba Lemutus hakuwa na chochote kile, hakuwa na mali, hakuwa na sehemu ya kukaa wala usafiri. Je, ni kweli kwamba marehemu hakuwa na kitu chochote kama wengi wao wanavyodai mitandaoni, ama hizi taarifa hazina ukweli wowote?
Hizo taarifa hazina ukweli wowote kwa sababu tulipokuwa tunakaa ni nyumbani kwake. Na hata ukifuatilia hata kwenye Instagram picha nyingi ameposti nipo naye. Nipo naye picha nyingi sana ameposti kwenye Instagram yake, nipo naye na tuko nyumbani kwake. Ndio.
Neno lako la mwisho kwa wafiwa pamoja na familia kwa ujumla una lipi la kusema?
Namshukuru tu Mungu. Hamna namna. Wote safari ni yetu sote, wote tutaenda. Mshukuru tu Mungu.
Nikupe pole sana.
Amina, asante sana.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, Anita Marwa ambaye kwa undani zaidi ndiye aliyekuwa anamuuguza marehemu William John almaarufu kama Lemutus mpaka umauti unapomfikia. Hakika hii ni safari yetu sote, kila mmoja ataondoka kwa wakati wake, kwa sababu tuko duniani, hatujui ni wakati gani, muda gani, siku gani ambapo Mungu atatupenda zaidi na sisi tutaondoka. Hivyo ni kuase binadamu mwenzangu, ni kuase mwanadamu mwenzangu kwamba tuishi kwa kupendana, tuishi kwa upendo, kwa sababu amna haijuae kesho. Hii ni Manara TV, mimi ni Pablo Almas kutoka hapa Mvumi kijijini ambapo marehemu atapumzishwa. Asante sana.